Solidarity forever. Solidarity forever.
Kwa hiyo napenda kuwapongeza kwa ushiriki wenu au kwa kushiriki kikamilifu kabisa katika kikao hiki muhimu ambacho kinaangalia mambo mbalimbali ya watumishi wa wizara yetu, watumishi wa umma, kuweza kuangalia mambo yanayowahusu, lakini pia na kuweza kupitia bajeti ya wizara yetu ya mambo ya ndani ya nchi kwa mwaka 2019 na 20 utekelezaji wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirikishwaji wa wafanyakazi au watumishi wa umma walioko katika wizara hii kwenye vikao vya aina hii unajumuisha masuala mbalimbali ya maendeleo ya utumishi, utawala, nidhamu, utii na mijadala mbalimbali inayohusu malengo yenye kuleta tija na kuongeza ufanisi wa kazi pamoja na majadiliano yanayohusu pia maslahi ya wafanyakazi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi na mgeni wetu rasmi, kikao kama hiki, Mheshimiwa Waziri, kinapaswa kuanza kutoka kwenye vyombo, kwa maana ya kwamba mabaraza ya wafanyakazi hufanyika katika vyombo ama taasisi zilizo ndani ya wizara yetu na hatimaye kuweza kuja katika kikao hiki cha baraza la wafanyakazi la wizara. Kabla ya kuanza kuingia katika kikao hiki, tuliongea katika hili jambo, tutalisisitiza Mheshimiwa Waziri kwamba ili tuwe na maazimio ya wizara yanayohusu baraza la wafanyakazi ni sharti yaanzie katika ngazi ya chombo ama taasisi, na hivyo tunakuwa na maazimio yanayohusu wizara kwa ujumla katika kikao kama hiki. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa Waziri, napenda kuhakikishia kabisa kwamba tutalizingatia kalenda za mabaraza ya wafanyakazi katika vyombo yatangulie kufanyika na kikao cha baraza cha wizara kile la mwisho sasa la kuhitimisha na kuweza kupata mwongozo au mwelekeo ulio sahihi katika kutekeleza majukumu ya
Muhimu sana wa Baraza la Wafanyakazi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tumie fursa hii niwapongeze wajumbe wote wa baraza kwa kutenga muda wenu na kuhudhuria kikao hiki ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru watumishi wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa namna ambavyo mmeendelea kutekeleza majukumu yenu na kujitoa kulitumikia taifa hili kwa weledi wa hali ya juu. Najisikia faraja kuwa nanyi leo kwa ajili ya kutekeleza matakwa ya sheria ya majadiliano ya pamoja katika utumishi namba 19 ya mwaka 2003 inayohimiza pamoja na mambo mengine kufanyika kwa mabaraza ya wafanyakazi walau mara mbili kwa mwaka. Na ndugu wajumbe, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuipatia wizara mtiririko mzuri wa fedha tangu mwaka 2019 na 20 ulipoanza. Tumpigie makofi. Hali hiyo imesaidia pamoja na mambo mengine wizara kutekeleza majukumu yake kwa wakati uliopangwa na kupunguza au kumaliza madeni mbalimbali ya watumishi pamoja na wazabuni. Ndugu wajumbe, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imepewa dhamana kubwa ya kuwalinda raia pamoja na mali zao, kuhifadhi na kuwarekebisha wafungwa ndani na nje ya magereza, kutoa huduma za uhamiaji kwa raia na wageni, kusajili na kutoa vitambulisho vya taifa kwa raia, wageni, wakazi na wakimbizi. Ili kufanikisha majukumu hayo kwa ufanisi, ni lazima watumishi tufanye kazi kwa bidii na nidhamu ya hali ya juu. Tunapaswa kuonesha ushirikiano, umoja, mshikamano, ufanisi na uadilifu mkubwa kwa kuzingatia sheria, Kanuni, taratibu pamoja na miongozo mbalimbali ya serikali. Ndugu wajumbe, uzoefu unaonyesha kuwa vikao vya baraza la wafanyakazi vimekuwa na faida kubwa mahala pa kazi. Kupitia kikao hiki cha baraza la wafanyakazi, wizara inaweza kuongeza ufanisi katika utendaji na mshikamano kati ya watumishi na management pamoja na wadau wetu. Kwa kuwa katika baraza hili pamoja na ajenda zingine zitajadiliwa taarifa za utekelezaji wa majukumu kwa kila idara kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Oktoba 2019. Ni vyema wajumbe mkatumia fursa hii adhimu kutathmini, kujadili kwa kina utekelezaji wa mipango ya wizara katika kipindi husika na kutoa maoni na michango mbalimbali ya mawazo kwa lengo la kuboresha utendaji wa wizara katika kipindi kilichosalia cha mwaka 2019-20. Aidha, hali hiyo pia itatusaidia kutambua upungufu, changamoto tulizonazo na kuweka mikakati au hatua za kukabiliana nazo ili wizara iendelee kutoa huduma bora kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Ndugu wajumbe, mwisho kabisa nitoe wito na kusisitiza tena kwa watumishi wote wa wizara kushirikiana na viongozi wenu katika kufanya kazi kwa bidii, mshikamano wa uadilifu na nidhamu ya hali ya juu ili hatimaye Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iweze kufikia malengo iliyojiwekea mwanzoni mwa mwaka 2019-20. Ndugu wajumbe, pamoja na kujadili taarifa hizi za kawaida, nashauri kikao hiki pia kitumike kujadili namna bora ya kuboresha mazingira ya kazi kwa wafanyakazi ili kuwafanya wawe na hali bora na kuwafanya wafanye kazi kwa ufanisi badala ya kuwa na mawazo ya kuhama wizara kila siku. Kuna wafanyakazi raia, lakini pia kuna wafanyakazi ambao ni askari. Taarifa nilizo nazo kama waziri wenu ni kwamba askari si wanufaika wa mfuko huo wa fidia. Pale ambapo wanapata matatizo, wanapata ajali mahali pa kazi, wanaumia, lakini wanatakiwa wahudumiwe kwenye vyombo vyao. Lakini bado kuna changamoto, baadhi ya vyombo havijawa na utaratibu huo. Kwa hiyo leo mfanyakazi akiumia, mathalan mfanyakazi askari ameenda kuzima moto kwenye kiwanda, lakini paa likamwangukia akaungua moto, hatuna utaratibu wa kumfidia askari huyu. Tutaanza kudakia hapa na pale, tutaanza kukimbizana hapa na pale, tunakuta milango imefungwa kwa sababu ya kutokuwa na utaratibu. Nitumie fursa hii, michakato ianze mara moja ndani ya mwezi mmoja kuanzia tarehe ya leo. Kila chombo kitoe taarifa wizarani kwamba angalau tunaanza kuona mwanga tunakotaka kuelekea. Kila chombo na taasisi kuwa na utaratibu wa kuwa na mfuko wa kuweza kufidia wale ambao wanaumia mahali pa kazi. Lakini pia najua ndugu wajumbe, kuna changamoto mahali ambapo nilivyotangulia kusema kuna wafanyakazi raia, wafanyakazi askari. Najua mchanganyiko huu una mambo mengi. Mchanganyiko huu unaweza kujenga hisia miongoni mwa wafanyakazi kwamba tunahubiri solidarity alafu tunasema forever, tunahubiri mshikamano alafu tunasema daima. Mbona yanapokuja masuala ya maslahi na yenyewe hatushikamani forever? Inapokuja wakati wa maslahi tunaambizana, unajua nyinyi bwana, kwa mujibu wa taratibu zenu nyinyi mko hivi, na ninyi bwana unajua mko hivi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, inakuwa ni changamoto. Lakini tukifika kama hapa hivi tunashikana mikono wote, hakuna kusema wewe ni raia usishikane na mkono wa askari alafu tufanye solidarity.
Hapa inakuwa raia, askari wote shikamana, tunaimba solidarity forever. Tukishaishusha namna hii hapa, utamuona askari anakwenda pembeni na kasimu kake, anaanza kuulizia, bwana vipi ration allowance imetoka? Anarudi anakaa, anamwacha huyu raia anapiga miara ration. Yani wametoka kushikana hapa solidarity. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi kweli kweli, ambazo changamoto hizi nitoe wito kujaribu kila chombo wakae waone tunapokuwa na mchanganyiko kama huu, mambo haya tunaweza tukayawekea utaratibu gani? Kwa sababu mahali pa kazi morali inaweza ikashuka, alafu pia na kuheshimiana kukashuka pale ambapo watu maslahi wako wizara moja, wako wengine wizara moja, wengine chombo kimoja. Mimi nahudumia jeshi la polisi ni raia, huyu polisi ni askari. Huko nako unaona huyu, yani lazima tufike pahala tu hebu tujaribu kuyaona haya, tunaweza kufanyaje? Tunaweza kufanyaje? Wazungu wanasema fail forward. Yani tushindwe lakini tunapambana kutatua hizo changamoto. Sio tukubali kushindwa hata bila kuanza kuzitatua. Najua hapa Katibu mkuu, najua hapa unajua mambo haya bwana yana tofauti kubwa sana. Mambo haya yako mpaka kwenye vyeo huko, ukuta mtu cheo, mwingine anaona sasa maslahi haya na tuna mabaraza, mbona vyeo vikija sasa haya mabaraza yanasaidia nini kuzungumzia changamoto hizi za vyeo? Inakuwa shida. Kwa hiyo wakati mwingine mwe mnakaa mnaangalia, maana vyeo nayo ni sehemu ya maslahi. Mnaangalia alafu mnatoa feedback, mnakaa na askari. Kwa nikitembelea mikoani kule, katibu mkuu, unakuta mkuu wa polisi wa wilaya labda au RIO hajakaa na wafanyakazi wake muda wote, hata ile kuwapa taarifa ya wajua kinachoendelea kwenye taasisi, kinachotokea. Kama kulikuwa na mchakato wa vyeo, watu vyeo mchakato watausikia humo ndani we, baadaye mambo yanatokea we, lakini kuwe na utaratibu. Unapotokea mchakato wa vyeo hivi, basi nyinyi wakuu wa vyombo mpaka kule chini kabisa mwe mnatoa feedback ili waelewe kwamba mchakato huo umefanyika, kulikuwa na vigezo hivi, kulikuwa na utaratibu huu. Kwa hiyo wale ambao wamekosa ni kwa sababu ya utaratibu huu na vigezo hivi. Lakini mkifanya tu kimya kimya bila kutoa feedback, mtaleta mpasuko kwenye eneo moja la kufanyia kazi. Hiyo ndio maana ya hiyo solidarity mnayohubiri hapa, mshikamano mnaohubiri, ni vema mkauhubiri katika uhalisia. Tusihubiri tu solidarity, mshikamano. Tunapotoka hapa tunaenda ukanyagana huko. Tukija hapa tunashikana mikono solidarity, tukitoka hapa tunaenda ukanyagana kule. Ile solidarity ikajidhihirishe kule. Hapo vipi?